Tupo kwenye madhabahu ya FCC. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu unayetufuatilia FCC Njombe. Mungu akubariki sana sana sana. Nipo kwa mtumishi Zablon na hapa ni madhabahu ya Bwana, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu unanifuatilia. Sisi ni mwili mmoja wa Kristo, na kama ni mwili mmoja wa Kristo inaeleza katika kitabu cha Wakorinto, kwa maana mimi na wewe ni mwili mmoja wa Kristo. Hatakiwi mmoja kumsema mwingine. Mimi sijawahi kuona mwili unasema hiki kidole ni kibaya, au unasema kwamba hii pua ni mbaya, au inasema kwamba hili jicho ni baya, bali huwezi kuona. Lakini nini maana yake? Kwamba mwili hauwezi kujisema. Katika Kristo, mwili wa Kristo ni kwamba mtumishi Zablon ni miguu na anaweza kutembea kufika kwenye tukio maalum, lakini akifika pale macho yatasaidia kutazama ili asiingie kwenye korongo, asiingie mahali pengine popote. Lakini pia kuna akifika pale kama kuna kitu cha kubeba, haiwezi kubeba miguu wala haiwezi kubeba macho. Kuna mtumishi anaitwa mikono, atabeba kile kitu. Akishakibeba kile kitu, kuna mtumishi anaitwa bega. Bega atabeba hapo. Akishabeba hapo kwenye bega ataanza kutembea miguu tena, anachukua nafasi mtumishi miguu, anatembea anatembea mpaka kwenye tukio halisia. Ndipo hapo baada ya hapo anashusha mahali pale. Lakini akili pia anaitwa mtumishi akili, anaanza kuangalia tuweke wapi, tusije tukaweka mahali pabaya, hichi chombo kikaribika, hichi chombo kikaleta shida. Basi kila katika mfumo wa mwili ni viungo ambavyo vina ushirikiano sio kwa kawaida. Watumishi wa Mungu mnanisikiliza mahali popote Tanzania, duniani, tunaomba tuwe na ushirikiano. Usimseme mtumishi mwingine vibaya, usimseme Pastor Nyundo vibaya, au anajiona anajivuna sijui nini, lakini sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Biblia inasema, Yesu anazungumza kwamba mimi ninakwenda kwa Baba, lakini ninawaombea umoja kama mbinguni tulivyo na umoja. Okay. Mbinguni kule wana umoja usio kwa kawaida. Na mimi nakuombea mtumishi wa Mungu, tuwe na umoja. Umoja ni kitu kikubwa ambacho shetani tukiwa na umoja tumemweza shetani, tumefanikiwa kumtarget shetani. Lakini tusipokuwa na umoja tumeisha. Kuzimu wana umoja, mashetani yana umoja, wachawi wana umoja, dark spirit of the devil huko watu wanajivunia hayo na wana umoja wao. Sasa hebu tu watumishi wa mbalimbali, watumishi kutoka Njombe, Mbeya, Dar es Salaam, Kenya, Uganda, Burundi, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tuwe na unity, tuwe na umoja na tutafika mbali, tutampiga shetani na tutakuwa ni washindi kila siku. Mungu akubariki. God bless you. My name is Pastor Nyundo. Amen. Barikiwe sana.